Mmiliki wa kiwanda cha gesi katika eneo la mradi Embakasi atasalia rumande kwa siku 21 zaidi, uchunguzi wa tukio hilo la wiki iliyopita unapoendelea. Mahakama ya Milimani pia iliamuru washukiwa wawili zaidi ambao ni maafisa wa mamlaka ya kuhifadhi mazingira NEMA kuendelea kuzuiliwa kwa kipindi hicho, kama anavyoarifu Ben Kirui.
Siku ya Jumatano mchana, Derrick Kimathi, mmiliki wa kiwanda cha gesi kilichosababisha vifo vya watu 7 na kuwajeruhi wengine wapatao 300 na washukiwa wengine watatu walifikishwa katika mahakama ya Milimani kujua hatma yao. Baada ya kuzingatia maombi ya upande wa serikali na ule wa mashtaka, hakimu mkuu mwandamizi Dolphina Alego aliamuru Derrick Kimathi na washukiwa wenza wawili Joseph Makau na Marian Kioko kuendelea kuzuiliwa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilishwa.
This court has extensively, and rightly so, expressed its citation that this is a public interest case, and quite a number of people are affected by this unfortunate disaster. It therefore follows that investigation of such magnitude cannot be done in a day or two, as it needs a lot of intra-agency cooperations and have investigations concluded before the files are taken to the office of the Director of Public Prosecution.
Mahakama hiyo aidha imeamuru mshukiwa watatu David Walunya Ongare azuiliwe kwa muda usiozidi siku 14 katika kituo cha polisi kilichoko karibu na hospitali kutokana na hali yake ya kiafya.
For the third respondent, the court has taken judicial notice that he has a delicate condition, delicate medical condition that would require delicate measures as is being investigated. This court is equally a human rights defender and must balance these peculiar circumstances for the said respondent.
Watuhumiwa watatu watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Embakasi kwa siku 21. Wakati huo huo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema kampuni yake ya mawakili itamfungulia mashtaka waziri wa kawi Davis Chirchir, katibu wa wizara Alex Wachira na katibu wa mazingira mhandisi Festus Ngeno kuhusu mkasa huo wa Embakasi.
My law firm can go on record along with others. Twaelewa pengine kuna makesi ambayo yanaendelea. Kando na hayo, nia yetu haswa ni kupata compensation kwa waathirika, compensation inayowafaa.
People are not happy in Embakasi East constituency because of what happened. That is complete negligence, and the government owes Kenyans a duty of care to protect them. And therefore the government is directly liable.
Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kuhakikisha fidia imewafikia waathiriwa kwa wakati ufaao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,